The most unusual but real.
Eh.
Yaani vitu zina sound
Unusual. Ni kaa ukweli kaa si ukweli.
Kaa venye nakwambia mi naishi kitu suru, unaona kaa ni uongo lakini ni ukweli.
Ah, naona.
Some of the most unusual but real death rituals from different cultures.
Cultures. So different culture.
From different cultures. Hizi ni cultures, si sio basically religions.
Si religion. Si religion.
So hizi ni zenye ziko na vitu zenye huwezi
Ni weird way of mourning in every like tribe.
Weird, Wako na weird ways.
Tuweke tribe. Speaking of that, we ni gani umeipata nao ukasema hey, ina ni ngori?
Mi ni video nishaiona. Sijai jaribu, sijaijua ni culture gani hiyo, but nilisikianga nikaa ni Ghana. Watu wamechimba kashimo kako round hivi, then unakoka umesimama hivi.
Eh, hiyo nimeipata pia nayo kwa
Ilinishtua hiyo video, ilini traumatize sana.
But iko sawa.
Haiko sawa.
Like ukule space ni hapo ndani.
Hapana. Space.
Kuna ingine pia, is it sijui is it Congo ama Ghana bado, like mwili ilikuja lakini ile viboko ilikuwa inaekelewa ikiwa kwa sanduku.
By then kule hakuna tradition huenda like shimo deeper deeper deeper, like zote ni 6 foot, ama kuna watu wanaendanga deep?
I've never heard of that.
Kama ni kusave space, basi mnapiga mtu futi kama 30 huko.
Yeah, hiyo time yote bana. Si tuweke tu kanini karibu.
Si ni save, mna save time, mna save.
But in Central unapatanga wengi wanazika wakishazika after some time wanaweka tu hapo tu mti.
Central wapi?
Murang'a huko Murang'a.
Eh, mimi sijaiona.
Unapata tu shosho aliweka tu hapo tu banana. Unasikia hiyo shamba ina kaburi.
Something funny, nasikianga vitu zinameanga kwa graveyard na zumea nono azama kubwa.
Eh, wana believing hivyo. Fertile. Ni kweli?
Eh, ni ukweli. Si I think kuna hiyo nini. Eh, nasikia inamea sana.
Oh. So, kuna mahali nimeipata nayo ilikuwa Central. Shosho huyo shosho alikuwa msee kidedi tu anaekelea avocado. Na avocado bro ilikuwa inaenda juu hiyo mti na inatoa ki over ki.
Iko hivyo. I think ni hiyo manure hiyo.
Oh. So unafaa kusema tu watu wa kideri wapeleke tu shago na wakele tu wapande pande.
Ah, si okay, kuna hiyo place na feel inakuanga poa kama unaweza rudi after a while ku visit, remembrance nini vitu so kupanda kitu sidhani naweza taka once in a while.
Remember But pia ni poa pia ukipanda iwe like unaona hii mti sasa
But vitu kwa grave ya mzee wangu kuna rose flower red inakuanga forever forever, inakuanga smart, haikauki na imekuwa hapo for 20 something years.
27.
Yeah, 20 something from 2003. Yani, I think 22 years ama 20.
Oh.
So nasikia nimekuwa mjane for long. Ama mjane sio mjane.
We ni over. Umekuwa mjane Eh, we ni mama lakini lakini yuko mbali na mjane.
Oh, mjane ni mama meacho. Mjane ni Ngoja.
Hata tabia mienendo yako ikiangaliwa na mjane.
Unajua hizi majina za Kiswahili za kuna mzae alikuwa kwa matanga. So hii matanga kila mtu na venye anashinda akitaja marehemu. Huyu jamaa I think alijua marehemu ni bro. Unaona? Huyu jamaa akasema sisi tulikuwa tumezaliwa marehemu tano. Sasa wengine sasa tumebaki marehemu wawili. I think hiyo marehemu ilitajwa sana.
Mpaka akaona sasa ni wale wamebaki.
Marehemu ni bro.
Oh bro.
Juu kila mtu akikuja, marehemu alikuwa, marehemu alikuwa, marehemu Unajua marehemu ni kaa ni jina ya kutumika maybe ndugu.
So ako like Yeah.
Kusema sasa sisi tulikuwa tumezaliwa marehemu tano.
Tafadhali before utumie tanathali ama tanakali za Kiswahili.
Hapana, tanakali tena pia umenienjoy.
Katika lugha. Katika lugha ya Kiswahili.
Tudive hapa. Wewe utaanza kunikona. Titanakali. Tanakali gani?
Kama ulikoniwa my friend na mtu mmoja na mimi nilikoniwa na watu tano.
Eh, wewe uliambiwa uli
Mimi walikuwa tano ndo wanikoni Nairobi. Na mali sasa waliniwezea. Sijai kupea story.
Uliniguzia?
Mali waliniwezea. Ni mali waliingia sasa into the culture language.
Wakakuambia iko hivi.
Sasa wakaingia sasa kwa mother language.
Mi niliibiwa bana. Nilikoniwa.
Hiyo yako iliniuma sana. Hata nashangaa vile ulikuwa na cross barabara bado uko.
Hiyo story ni emotional.
Juu ilikuwa Nokia Asha 305.
Oh my goodness. I feel you, bro.
Kwa keyboard.
I feel you.
Hiyo Nokia Asha, let me tell you. Kuna jamaa moja peke yake kwa contact zangu alikuwa WhatsApp. Tulikuwa WhatsApp watu wawili na huyo jamaa. Ndio jamaa alikuwa ameniintroduce akaniambia kuna app inaitwa WhatsApp.
Wewe ni mzai.
Bah. Mi ni mtu ameshika simu mapema. Wacha
But what was the first time ulishika tenje?
Simu?
Like ulishika tenje after ukiwa which year?
Yangu.
Yeah, yako.
Simu yangu ya kwanza nilitumia Nokia 3310. 3310 yenye
Hiyo ni after form 4 ama?
Tululu ya kwanza kukuwa na color.
Hiyo ilikuwa form 4.
Hakuna mtu aliwahi shika simu akiwa shule, akiwa kitambo.
Mimi nilikuwa na Alcatel One Touch.
One Touch ni smartphone.
Ah, kulikuwa na kale kadogo pia Alcatel.
Hiyo si One Touch.
Kale ka red.
Hiyo ni Alcatel tu.
Eh, si kulikuwa na Sasa One Touch ndio ni upgrade.
One Touch sasa ndio ilikuja. Sasa Kuna phone ilitokea ilikuwa inaitwa Ideos. Hiyo ungekuwa nayo. Na Sony Ericsson fulani.
Ai. Kulikuwa na ile mzae alibaingi ile iko na hadi area. Alikuwa anaenda huko shago anatishia tu wazee.
Ah, hiyo sasa nimetumia kitambo sana. 1880s.
Ni mzae.
Sasa nimetoka Coca-Cola.
So speaking of about these cultures in Kenya. Kenya ni gani ambayo uliona pia? By the way, juzi tulikuwa bado na mazishi na some people are still mourning until hii mwezi ishe, actually. Until October ishe.
Ai, si mwezi itakaa.
Okay, wacha tuseme hiyo jina maybe inaweza fifia until maybe tukirukisha mwaka, sivyo? Na kulikuwa na bado the way the mourners in the burial expected to mourn, but it was hindered. Sijui kama
Ni
according to
venye nilisema hapa last time, like kuna better ways za kufanya vitu, kuna better ways za kufanya everything, kuna better ways za kumourn mtu.
Ndio, but ile yao ilikuwa ni traditional way how they mourn a king, a king, a king.
Kuna the initial idea ilikuwa kumourn hivo king, kumourn mtu mkubwa, but watu walimix wakaifanya ikaenda mahali ikaacha sasa kukua respect kwa familia, juu at some point nasikia venye watu after washatoka kuna watu walirudi wakaharibu hizo flowers. Nasikia hizo flowers zililetwa tena.
But I think ilikuwa mambo ya chakula pia. Unajua, according to them maybe they expect kwamba mtu akidedi lazima chakula ikuli.
Chakula ilikuwa.
But watu wakukula.
Kwa nini?
Kulikuwa na let me ask you. Kwa hiyo mazishi ya baba wewe ulikuwa sasa wewe ukuje ukule kaa nani?
Ah, watu walipikiwa chakula, watu walikula.
How?
Kuna mapicha, watu walikula.
Bush.
Hiyo ni PR.
Hiyo ati watu walikula aje? Mtaanzia wapi?
Lakini food ilikuwa mingi.
Ilikuwa mingi kivipi?
Hao ni watu wanajiweza.
Kiaje?
Ng'ombe zililetwa hiyo mtaa, hata sasa nadhani labda zitatafutiwa space.
Watu walikula.
Kama unasikia Waluhya walileta ng'ombe na bado walikuja wakiwa msafara wa watu wengi.
Unaona
Mtakula aje?
So walileta na wakakula.
Eh, so walileta kukula tu.
Waleta kuku 3000, bull sijui 80, 80,000, 80, 80 sijui 80.
Zote zilichinjwa.
Eh, watu walikula. So watu walikuwa wanang'ang'ania food.
So unaona bado wanang'ang'ania.
Wewe kukula.
Ah, ah, hata si hizi sikulangi kwa mazishi. I think that's a tradition another way. I don't Eh, But there's a tribe There's a tribe nasikia ukienda and then kwa mazishi upewe mfupa, ufai kula mfupa.
Hiyo ni traditional way yako pia. Hebu sijui tuongeze hapa. Tutaongeza hapa kwa zile vitu weird.
Umesikia hiyo kitu?
Mimi kitu najua, excuse, kitu najua ni mimi sipendi kula nyama kwa mazishi. Nikikula nyama nakaa ni huo msee.
Unaona ni kama huo msee ndo amechinja
Mimi nataka niende kimchele na nakaa kuna kigitheri.
But then nilisikia sijui ni which nini community. The moment umeenda and then ukapewa chakula na kuwe na bone kwa hiyo food, you're not supposed to eat the bone.
Hiyo ni one of hizo weird.
Eh, ni weird bado, ni one of them. Haya. The another one weird ambayo inakuanga pia kuna ile ya kuzika mtu akiwa ameketi, and I want to visit that nini community.
Kuna community kwa Kenya?
Eh, iko Kenya. Ni huku bado upande ya Western.
Si wale wa Kitsi tulisoma siku fulani?
Na Kitsi ni huko Kabarak huko.
Kabarak.
Community ndo Kabarak.
Kabarak ni mahali.
No. Kabaras, Kabaraz ama Kabarak.
Kabarak ni kwa kina Moi.
Ah, wachana kwa kina Moi. Nasema there's a community called Kabaras. Yeah. Hapo awali nilishoot msee ambaye ametoka kwa hiyo community. Ni community iko bado ya Western.
Na what do you mean hiyo story ya kuketi chini?
So sanduku zao zinatengenezwa kama mtu atazikwa kama ameketi.
How? Like iko na angle?
Si imewekwa kaa kiti. Unaona vile umeketi hivi, hivyo ndio sanduku itakaa.
Na uliwahi jaribu kujua like the main reason, the main point?
Na ilikuwa mahali nilikuwa najaribu kuifuatilia, ilikuwa ni especially kuwa awe elder, respected elder.
Mahali mzee ameketi anaona kuliko mahali.
Yes, kuna hiyo, na pia huyu mzee wa community sasa ako na heshima zake, anapewa hiyo.
Na sasa ni kaa jamaa kaa wewe hivi hivi tu.
Nilikuwa nasikia tu ilikuwa tu okay, kulingana na hiyo information nilipata, nimeshoot hapo awali, lakini alikuwa anasema like kama ni mtu hivi hivi, hiyo wana shida, wanaweza zika tu normal because sitting hiyo jinsi ya nini kama ameketi, it is so expensive kulingana na wao sasa. But the information I got haikuwa that how real hivyo, so niko like, na I think we should revisit hizi traditional communities.
Hiyo ni something naweza taka kujua like how reason juu lazima kuwe kuna
Kunazo. Aya,
kuna jamaa aliketishwa chini wa kwanza.
Na mbona alikuwa anaketishwa?
Kwa nini aliketishwa?
Haya, kuna pia ingine tumeshoot hapo community hapo, nimeshoot ma community mob sana na wasee from the community wakituelezea, ingawa watu wanasemanga there are some misinformation about this. Kuna ingine kama amejinyonga ama sijui ni alikuwa anazikwa, akiletwa kwa boma anapitishwa kwa fence.
Kwa fence hata kwa like western kwa Luo iko. Hiyo inakuanga kama haukuwa umejenga huko.
Ehe, kuna hiyo. The weird another one ni ile ya mtu akijinyonga, ile mlango sijui alijinyongea ile mlango hata atabomolewa, shimo itabomolewa kwa ukuta, apitie hapo, na before hiyo atapigwa.
Na kama alijinyongea kwa mti?
Kama alijinyongea kwa mti, ilikuwa kwa Kisii. Kama alijinyongea kwa mti, watakuja na mbuzi ya black. Was it in Kisii? Wakuja na mbuzi ya black Wachinje hapo na
I thought so. Nilikuwa ni guess ilikuwa ni wapi.
Na wakule everything. Everything. And then sasa ile muti ile nini iende ikatwe. Ah, hapana, si kukula. What they will do, watachukua ile mbuzi waihang vile hiyo mwili imehang. Umeget? And then zote And then watakata the same.
Ijinyonge mpaka ikufe.
Ilikuwa something like that, eh. Nimeshoot hapo
Ah, hizo ni vitu tuta Tutachunguza.
We are going to revisit. And I think the best way we are going to revisit is by going now deeper into the community.
Tuende huko.
Ama unaona?
That makes sense.
Are you ready for traveling? Are you ready for new adventure?
Kesho.
Eh?
Kesho.
Ah, unasema you are born ready.
Ai. Kwani kesho?
My Jijo. Jaijo.
Kesho.
Koinange angekuwa anakuita aje? Sijui ungekuwa co-host wa Koinange.
Hoja une fala.
Oh my.
Watu wanabadilishanga tu jina za watu tu intentional.
Jaijo.
Mambo mingi.
So It was your nini nime steal.